Kwanza kabisa naweza nikasema kwanza kuwepo hapa tu kwanza ni faraja na ni furaha kwangu na kwa wachezaji wote. Kuitwa timu ya taifa sio kitu cha masiala. Unajua sisi tunaweza tukawa hatujui, lakini kuna nchi baadhi wakiitwa timu za taifa wanakuwa na si nisemaje hizo furaha zao zinavyokuwa. Yaani inakuwa kuna ugumu, lakini sisi kwetu kama hivyo unaona tunaitwa timu zetu za taifa, thamani yetu inaonekana, TFF wanajua umuhimu wa wachezaji ambao wapo nje hata waliokuwa ndani, na rais wetu wa Tanzania anafuatilia mpira wetu wa Tanzania, Mama Samia. Kwa hiyo anaona kuna kitu gani kuna Tanzania, na hata ukiangalia kwenye vilabu ameweza kufanya kitu fulani ambacho hata mimi nimetokea kukipenda. Amemotivate mpira wetu wa Tanzania, umeona sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwanza naweza nikasema tumecheza mechi jana na mechi yetu ilikuwa sio nyepesi. Kila Mtanzania ameona, aliyebahatika kuona ameona, ambaye hajaona atakuwa amehadisiwa, lakini mchezo ulikuwa mgumu na Uganda ni wapinzani wetu wa siku zote, watu wanafahamu. Lakini Mungu kiukweli amekuwa upande wetu na juhudi ambazo tumezionyesha, na pia washabiki wetu wamekuwa bega kwa bega na sisi, wanatuombea kila siku, na kuna washabiki jana baadhi tulikuwa nao uwanjani. Tunawashukuru pia kwa support yao, hata waliokuwa Tanzania, waliokuwa sehemu tofauti tofauti. Tumeshinda na mimi pia miongoni mwa kushinda hilo goli moja, ni mimi ndio miongoni mwa hilo goli nimefunga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema nimefurahi sana, na ni jambo zuri kwa upande wangu mimi, Tanzania kwa ujumla, klabu yangu ninayotoka. Yeah, kwa hiyo ni kwangu mimi nasema ni furaha, na hatujamaliza, tuna mechi tena nyingine Tanzania. Kwa hiyo hatuhitaji kujisahau wala hatuhitaji kubweteka, tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Najua kuna vitu vingine mwalimu ameona kuna mapungufu atayafanyia kazi, japo tuna muda mfupi sana, lakini naamini atayafanyia kazi, na Tanzania naamini tutafanya mazuri zaidi ya haya tuliyofanya, kwa sababu naamini pale kutoka kuna supporter wengi watakuja kutusupport, na naamini uwanja utajaa kama wanavyojaza kwenye vilabu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni furaha kubwa sana kwanza kuweza kupata ushindi wa mechi hii ya kwanza ambao tumecheza away. Kwa hiyo hii itatuonesha taswira ya michezo inayofuata, ukiacha tena wa pili na Uganda, bado tuna michezo tena mingine mbele miwili ya Niger na Algeria.
Azam TV, burudani kwa wote.